Ni wakorofi. Mtu mwenyewe hata hajajipanga, mtu ni mkora. Wewe unampatia uongozi wa kwenda kuangalia masuala yako hata ya kitaifa. Angalia taifa la Kenya vile liko saa hizi. Rais Ruto ni mtu mzuri, ni kijana yetu mzuri, lakini urais ilikuwa shida kubwa saa hii. Ni mzito kidogo, hata nyinyi mnaona. Ameanza kutukanana na watu kwa magari, anapanda juu ya gari, anapiga huyu, ananyambanga, oh, huyu sio huyu, president. Rais wa Kenya anasema hiyo vitu, kama nyinyi mtasikia? Mimi namwekelea. Ati watu wamenona, labda hata mtu zako tuna minyoa, ati mtu amenona, oh sina na ndufanya hivyo. Anatukanana, huyu anatupa maneno, huyu anatupa cheche za maneno. Na ukirudi kule State House ni kuongeza ushuru, kuongeza ushuru, kuongeza ushuru. Hata hii mbegu hii nawaletea leo. Mwaka jana mfuko moja wa kilo 2 tulikuwa tunanunua kule wa Kenya shilingi 420, 420. Leo nimenunua hii mfuko moja hii shilingi 600. Wameongeza 180 shillings. Sasa mkulima wa kawaida atasurvive namna gani? Taifa ambalo ni la ukulima, mtu wa kwanza ambaye anatakana kuangaliwa hata mbolea walete bure ni mkulima. Maana nyi wakulima msipolima, taifa la Kenya hakuna itakuwa na njaa, gharama mpya inaenda juu, watu wanaandamana kila siku. Maana kama kwa tumbo hakuna kitu, hata hiki kitu fanya kazi, kama inafanya kazi kweli? Sasa nikisema namna hii, msikilize watu wangu, msikilize. Iko vinyangarika inatembea hapa. Hata watu ambaye president mwenyewe Ruto aliangalia akasema huyu hatoshi kuwa waziri, hakumpatia. Akaangalia huyu hatoshi, hata hakumpatia tiketi ya UDA. Akaangalia mwingine akampatia kazi, baada ya miezi 6 akafuta yeye. Saa hizi ndio rais analeta hapa tu wanafaa atakuwa magavana wa Trans Nzoia. How? Itakuwaje? Mtu ambaye hawezi kuangalia kuku, mnaambiwa kuja angalia ng'ombe, atawezana nayo kweli? Haiko wengine hapa tu wanafikiria wasema wewe unaweza kutoa na tembe yote hiyo na mnyokolo hii. Kila siku mtafanya Nairobi, mtachekelewa kila mahali. Ukienda Nairobi unasema wote mnachekelewa. Saa hizi ukienda Nairobi usema unatoka Trans Nzoia. Mnaonaje? Wanasema kwa Natembeya, si ndio? Jina safi ama namna gani? Na jina safi watu wanakulia. Hata mapasta wanakulia jina Yesu. Angalia umetoa kitambulisho wapi? Bora uko na kitambulisho. Ama namna gani? Maana iko wangwana hapa wanakuja hapa, mimi naongelesha namna hii, nawapatia barua hata za hapa kwenu huwa mnapewa, lakini hazifiki hapa kwetu, maana wanataka pesa. Nyinyi hamuna pesa, wanaenda kuuza mahali kuna pesa. Hatutaki hiyo biashara. Watoto wetu kama wamefanya education kwa ajili ya walimu wa secondary, wa primary, itangazwe kama kitambo, kila mtu afanye interview, hata mtoto wa maskini apate nafasi. Ama namna gani watu wetu? Hata jeshi tutakuwa tunatangaza mchana kwamba Trans Nzoia County vijana 100 ama 200. Kama kaunti zote ni 200, ukipiga toto inafika namba fulani kama ni 80,000. Wakati wa pass out parade tunaona watu ambao tulichukua kwa uwanja ndio wanatoka huko. Saa hizi mnatatangaziwa nafasi tano, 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 tano. Wale ambao wamechukuliwa kule mashinani hata wafiki 2,000. Wale ambao wanachukuliwa State House na wakubwa wakaona nafasi kule, nafasi 8,000. Wakati wanatoka kutoka kule pass out parade watu 10,000. Wale ambao wanachukuliwa uwanjani watu 2,000. Hao 8,000 walitoka wapi? Mnaanza kuambiwa 8,000 kwa sababu ni mko kwa serikali. Kwani kama uko serikali ulipi ushuru? Unalipa ushuru ama tulipi? Kama hawatupatii kazi na maendeleo kwa sababu tuko kwa upinzani, pia watuambie watu wa upinzani msilipe nini? Ushuru. Lakini kama tunalipa ushuru, sisi tukipata nafasi tutatenda haki. Kila Mkenya atapata nafasi. Kwa sasa mtoto ya maskini, na hii elimu ndio huwa inatoa watoto wetu wa maskini. Kama mimi, mama yangu, baba yangu alikuwa anapalilia mahindi nilikuwa mdogo. Mahindi hapa enda kesi hapo alikuwa anapalilia. Lakini kwa sababu ya elimu kidogo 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 mimi naongea hapa saa hizi, ndio? Lakini hapa Makutano hapa watoto wetu wengine wako na madigrii, wako kwa bodaboda. Hakuna nafasi hata ya kuajiriwa. Na watu wanaajiriwa usiku na mchana. Hii Kenya kwani watu wachache ama ni watu wote bwana? Ni watu wachache ama ni watu wote? Na mimi nimesema hii maneno nitayasema, wanishike, wasiponishika, nitayasema mpaka Kenya ibadilike. Ama namna gani? Na ile timu yetu ya kina Rigathi Gachagua, kina Karua, kina Matiang'i, kina Kalonzo, kina Linturi, kina Justin Muturi, sisi tunaenda kukaa kwa meza na tukubaliane nani anaenda kupepe. Sisi tuko wengi, yaani timu yetu iko na talent. Upande wa UDA wako na mtu mmoja tu anaitwa Ruto. Sisi we are spoiled for choice.
Saa hizi niambie, Ruto akitoka ama aseme hataki kusimama, UDA nani atasimama? Hiyo chama itakufa tuna Ruto. Akitoka tu hivi chama hakuna, maana Ruto ndio chama, chama ndio Ruto. Sisi tu karibu wanaume 10 na wanawake hapo ndani, na kila mmoja ako na uwezo wa kuwa rais wa Kenya na aendeshe Kenya kuliko na hii ukora ukora mnasikia hii. Kila kitu ya ukora ukora hii. Tuko pamoja watu yangu? Nikiongea hivi ni kwa sababu katiba ya Kenya inakubali Natembeya kuongea hivi. Rais Ruto alipinga katiba ya Kenya. Alipiga no, tumepatia nafasi ya kwenda kutekeleza katiba ambaye mwenyewe alipinga, ndio mnaona kuna matatizo. Mimi naongea hivi kwa sababu kabla tupate hii katiba, Wakenya walimwaga damu, watu wakakufa, wakauawa ili tupate katiba. Hatuwezi kubali mtu mwingine aturudishe hizo enzi za kitambo. We can't agree. Na wewe kama ni kijana umekuja hapa, tumetumwa, hatukuja rudia Natembeya mawe, you are wasting your time. Mimi natekeleza haki yangu ya kikatiba ya kushutumu serikali. Wewe enda imba. Wewe sifu serikali. Nimekataza kusifu serikali? Tafuta mkutano yako, kwenda kasifu serikali ndio kufanyia kazi. Lakini kwa hii yangu ni ya kushutumu nani? Hii ni ya kushutumu serikali. Ama namna gani watu yangu? Kenya hii lazima tukuwe na freedom. Kaa kwa nyumba na freedom. Ongea na freedom. Ama namna gani? Tukuwe na uhuru wa kutosha. Hata hapa makutano nataka mkuwe na freedom ya kunywa busaa. Tumeelewana? Msisumbuliwe na mtu. Msisumbuliwe na mtu. Hiyo ni haki. Polisi wanashika watu na kunywa busaa na busaa sio kinyume ya sheria. Wanakushika, hakuna mtu mmoja ambaye, kama kuna mmoja, watu yangu nauliza, kama kuna mtu mmoja ambaye na akapelekwa kotini na akashtakiwa kwamba alikuwa na busaa, akuje hapa nimpatie 5,000. Hakuna, wanashika mara, hakuna sheria ino, hakuna sheria, hakuna sheria kwa vitabu ya Kenya ambayo inasema kwamba busaa ni mbaya, hakuna. Mimi nimekuwa region, nimekuwa PC, najua. Wanakuharass hapa kwa barabara hapa, wanakatakata pesa yako 500, 200, wanawaambia mama rudi nyumbani, kwa sababu hakuna sheria. Wazungu wanakunywa pombe, wanakunywa vodka. Vodka ni chang'aa namna gani? Bora ukunywe kidogo, hapana kunywa mingi. Kwani wanaume nyinyi, wanaume, halo, tukitaka kuongea maneno yetu ya nyumbani, tunakunywa chai kama wamama? Tunaweka busaa hapo kidogo, alafu tunapanga dunia ama namna gani? Alafu mama anakunywa chai yao huko, ama namna gani? Na mwanaume kichwa inafunguka wakati mwingine, wakati umekunga hii kitu kidogo. Sitaki mkunywe pombe ya kupindukia, lakini mauaji, mnaona wazee wanakuwa na stress na nini, wazee hawana nafasi ya kwenda kukaa pamoja na wazee wengine, aongea aseme mimi niko na stress. Wakati mwingine ukiongea maneno yanatoka na roho inapoa. Hawa mama wako na vikundi ya kina mama, ile mnasema mushene, imesaidia watu wako na afya wakufi. Lakini wazee, mushene tunapigia wapi kama pombe tunakimbizwa kama swara kila saa? Lazima tuwe na mahali mushene kama namna gani? Ngoja nikuwe president wataona. Haya, si mmeona hao kina Obed wako hapa, si ndio? Nataka muangalie Obed vile anaongea. Hata vile anaongea Kizungu. Na hii koti moja yake ina anakuwa tuna koti moja. Muone huyo na yule mwingine wasimama hapa ongee Kizungu. Kweli hata wewe akili yako kama akili yako ni mbaya, utachagua nani? Sema tu kweli, ni nani hata utawacha na bibi yako kweli? Eh? Ni nani utakubali aende na bibi yako kwa kanisa? Na watu wa kura mna